Jiji la Dar es Salaam limesaini makubaliano ya ushirikiano katika nyanja za biashara,afya, elimu na miundombinu na jimbo la Jiangsu nchini China, ikiwemo utoaji mafunzo ya kijasiriamali, lengo likiwa ni kupanua wigo wa wananchi kujiajiri. Hamisi Suleimani anaripoti.
Utiaji saini huo umefanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na katibu wa chama tawala cha China CCP kamati ya jimbo la Jiangsu Bwana Lu Xiang katika hafla iliyofanyika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya utiaji saini huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema makubaliano hayo yanalenga kupunguza changamoto mbalimbali zinazokabili jiji la Dar es Salaam ikiwemo nyanja za kibiashara, ujasiriamali, viwanda, elimu pamoja na miundombinu.
Sambamba na hilo, nina furaha kubwa zaidi na mkoa unao furaha kwa kuona sasa mahusiano yetu haya yatapata fursa kwa vijana wengi zaidi kuweza kwenda kusoma kwenye jimbo la Guangzhou kwa kupitia scholarship watakayoiomba, ambayo mkoa utaendelea kuwatibu na kuwafanya wapate fursa ya kuendeleza kimasomo na kuja kuitumikia taifa lao. Lakini pia niendelee kushukuru kwa sababu ndani ya hati yetu ya makubaliano tunaona namna gani ambavyo sekta ya afya itakavyoguswa na kuweza kupata vifaa vya kisasa vitakavyoweza kusaidia kuwahudumia hasa wakina mama na watoto ili kuwafanya waendelee kupata huduma ya afya bila kuwa na mazingira magumu kama ambavyo sasa tuna changamoto hiyo.
Uzoefu ambao mnao China utasaidia sana katika kulisaidia taifa letu na mkoa wetu katika kujiletea maendeleo ya mkoa wetu, nchi yetu na watu wake.
Katibu wa chama cha CCP kamati ya jimbo la Jiangsu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu wa jimbo hilo Bwana Lu amesema mpango huo unalenga kuboresha huduma mbalimbali za kijamii na kibiashara, huku akiahidi uwekezaji mkubwa wa kibiashara na viwanda katika jiji la Dar es Salaam.
我们将按照习近平主席和我们中央政府的部署，进一步加强与达累斯萨拉姆省的友好合作关系和经贸往来。
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.